Nataka niwaombe tushikilie viongozi ambao wako tayari kutushikilia. Na Chief, mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo Mheshimiwa Paul Kibet Chebor Mamba, viongozi ambao wako hapa tukiongozwa na Chumel, mwakilishi wa MCA, ofisi ya CDF tukiongozwa na Muska, walimu wote, wanafunzi na wazazi, hamjambo. Wamune, piga Banita kwa jumla, hamjambo tena. Ama Taib Kasari, nataka ngagimisugu. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tuweze tukavuka mwaka mpya. Mnajua tuko 2024. So hii mwaka ya 2024 tunaona tumeanza vizuri. Watu wa Banita tumebarikiwa, tumeanza vizuri. Na Chebor aliona ya kwamba tuanze mwaka vizuri. Na akasema shule mwaka inapoanza na watu wa Testai wapate zawadi mpya, na hiyo ndio ni shule ambayo tumekuja kushuhudia. Kwanza ni kushukuru mheshimiwa sana. Hakuna zawadi kubwa jameni kuliko hii yenye tumepata leo. Watoto wetu hawezi enda masomo wapi? Bali wako hapa nyumbani. Nataka niwashukuru wazazi sana kwa kuchagua shule ya Testai Secondary School iwe ni shule ya mtoto wako. Na ningependa tu kuwapatia assurance that you will not fail. Hawawezi waangusha. Hawawezi waangusha. Ninaona kuna B's hapa, kuna C plus, na ikiendaenda chini kidogo ni C stand. Anything beyond that hakuna hapa. Because mi naona hawa wanafunzi wako very dedicated. Nataka tu niwaombe wanafunzi. Mnajua kila mtu Kenya mzima anaenda form 1 afresh. Kuna mtu anaingia form 1 mwenye ama iko form 1 kweli? Kenya mzima form 1 ni wanafunzi wapya. Hakuna mtu mwenye anaingia form 1 mwenye anaelewa masomo ya secondary school. Kila mtu anaenda akianzia zero. Wale wameenda Kabarak, wale wameenda Borop Girls, wale wameenda wapi, wote wanaanzia leo zero. Ni kweli ama ni uongo? Na ile masomo ambayo watafunzwa kwa shule zingine watafunzwa wapi? Testai. Nataka mjue hivyo. Bahati yenu tu mzuri ni kwamba utaenda nyumbani jioni ukule ugali ya mama. Si hivyo? Na bahati yenu ingine utalala tu nyumbani. Lakini asubuhi mkienda darasa, wenye wanafunzwa kule kwingine mnafunzwa the same. So kuna tofauti kweli ya boarding na day school? So mimi nataka niambie hao wanafunzi wetu, mko na chances of performing well. Na msituangushe sasa. Mkianza masomo from today or from tomorrow, start well. Be determined and be more hardworking. Also make good friendship. Sasa ninaona hata mjuani sana. Nasikia kuna mwenye ametoka Kimamora, mwingine sijui Lomolo, mwingine Majani. Sasa tafuta rafiki. Na rafiki mwenye unamtafuta ni wa kukusaidia kwa masomo yako. Ama mnataka rafiki gani tena hapa? Rafiki mwenye mtaketi na yeye na mfanye revision. Rafiki mwenye mtaketi na yeye na msaidiane kwa masomo. Na ukiona kuna mwenye anakaa sio mzuri mzuri, usimkaribie because we want discipline. Nimewaona nyinyi wote, sioni mtu anakaa tabia mbaya, tabia mbaya. Lakini sasa hatutaki kusikia cases of indiscipline. Indiscipline always brings failure. So the moment mwanafunzi ameanza kukosa kuwa na heshima, that is the moment mwanafunzi ataenda chini kimasomo. So discipline ikuwe number one. Kwa wenyeji wa Banita, mimi nataka niwashukuru kwa kuchagua mbunge wetu Mheshimiwa Paul Kibet Chebor. Kikile iman ongewal kowalaka. Ara tos kikibutene nebo MP? Tunaweza kuwa tulianguka kweli kwa uchaguzi wa mbunge. Ai, wazazi wapi sauti? Hatukuanguka. Hata mimi mnadhania mlianguka kwa kuniangusha? Eh? Ati nini? Hamukuanguka. Kwa hivyo uchaguzi wa mbunge wetu imetusaidia.
Saidia kama watu wa Rongai. Kwa mara ya kwanza hapa Rongai tunaona maendeleo jameni. Hii shule yetu vile imefunguliwa Testai, si ni baraka kwetu? Na mnajua Chebor amesema hii ni shule yake. 2027 tukitoka kusherehekea uchaguzi ya Chebor tena, tutakuwa tunasherehekea matokeo ya hawa watoto. Na mimi ninaona ni vizuri tuanze na ya Chebor tusherehekee mara ya pili, alafu sasa tukuje Testai, Chebor akiwa mbunge wetu mara ya pili, tusherehekee results ya watoto wa Mamba. Na nataka nikushukuru Chebor, manake you are keeping your promise. Kenye uliambia watu, unajua sisi tulikuwa tunazunguka pamoja tukiomba kura. Na yale ambayo tulikuwa tunasema mheshimiwa, naona kuna vile tu unafanya ninaweka tick. Unafanya ninaweka tick. Jameni, si ilisemwa? Si ametimiza? Na hata zingine nyingi ambazo ziko njiani. Mheshimiwa, usife moyo. Hawa watu wa Banita wanakuanga watu roho safi kama mimi tu. Si hata mimi nakuwa roho safi tu kama nyinyi. Saidia hawa watu wetu. Tukitoka hapa tuende Kokuamoi, tuende wapi, so that kila village wao wana celebrate kazi ya mbunge wao. Unajua hata mheshimiwa nikisimama mbele yao mimi siaibiki, mimi nilimaliza kazi Testai. Ama sikumaliza? Nilijenga madarasa mawili ECD, nikaweka madamu wao na nikaweka borehole na ndio hiyo soko na uniform shule mzima. Si nilimaliza kazi? Ara kitomoche oyobok ne mainenda nikilamunye matakomi kazi. Ko siatore ko kamache asom, nataka niwaombe tushikilie viongozi ambao wako tayari kutushikilia. Matiyokto ole moite. Sawa? Ko yokto na anyoru Chebor, anyoru Chebor kunye keyokto. Makamwa iman? Ko Lisa komame kemwochi Chebor amu mi parliament agenge koityi akine komaimutwech. Ko gavana komakiyokte MCA akine, MCA si atatuletea gavana. Bas. Na hata mkisema president, ni nani atatuletea president? Ni Chebor. Kwa hivyo tayari ametuletea juzi president, watu wamepewa titles. Atamleta tena juu ya maendeleo. Ningependa tu kusema, nimesikia watu wanasema, nimesikia Mzee Sandora anasema anataka Hustler Fund. Nini? Vitu zote zenye president alisema zinafanyika. Mambo ya Hustler Fund, jameni, ni kwa simu yako tu unapata pesa. Mambo ya pesa za wamama, ukitaka pesa za WEF, simu yako unapata. Pesa za Uwezo tunapata upande huu mwingine. Lakini nikitaka kusisitiza mambo ya president. Si alisema uchumi inaenda chini, inaenda kuwa sawa sasa? Si mumeona bei ya mafuta kila mwezi inaenda ikienda wapi? Chini. Jameni, si anakazana? Najua mambo ilikuwa imekuwa ngumu, lakini inaanza kurudi kukua sawa sawa. Tuwaombee, tuwapatie nguvu na tuwatie moyo ya kwamba watafanya nini? Watafanya. Sasa vile nimekuja Testai, nimeona shule, nimeona wanafunzi na nimeona vile mambo yapo. Sasa mimi kama director, wacha niende niangalie 1 2 3, alafu nitarudi shule. Lakini nimeona pia idadi ya wasichana iko juu kuliko idadi ya nini? Vijana wako wapi? Wavulana wako wapi? Hiyo ndio ni kitu nimeweza kuangalia. Idadi ya wasichana iko juu, idadi ya vijana iko chini. So tukazane hapo wazazi. Matayogis vijana. Hawa wasichana wetu tungogoso ni speak in area. Maloekitu. Ara ketebe ng'o? So sitaki kuchukua muda mrefu. Nataka sasa nikaribishe mjumbe wetu. Mimi nimewaahidi nitakuja. Nitakuja very soon na nitahakikisha nimeleta kitu ya kuweza kusongesha masomo ya hao watoto. Asanteni sana, wacha Mwenyezi Mungu.